Tumekuwa tukiangalia somo la binadamu na Shetani, na tumeona vile Shetani alimdanganya mwanadamu katika shamba la Edeni, na mwanadamu akapeana mamlaka yote kwa Shetani. Maana mwanadamu aliumbwa atawale. Jambo la kwanza, atawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na arundi atawale wanyama wote wa mwituni na wanyama wa kufungwa. Mwanadamu ni mtawala mkuu ambaye Mungu alimwaminia dunia yote hii unayoiona hii. Hii dunia yote ambayo tunaishi, mwanadamu alipewa na Mungu iwe mali yake, na mwanadamu atawale, mwanadamu aifurahie, mwanadamu aienjoy. Na Mungu akawaambia wanadamu, endeni mkazaane, mkajae dunia, mkaongeze dunia ijae watu wengi, watu wazaane kabisa, wawe na watoto wengi, dunia ijae. Kuna watu wanasema dunia imejaa, bado baba, tembea tembea dunia, kuna mapori. Kuna mapori hayayawahi limu hata leo. Kuna mapori hayawahi kanyangwa, yanaishi wadudu na wanyama kule bwana. Wacha kudanganya dunia imejaa bado. Ingekuwa imejaa Yesu angekuwa amerudi. Haleluya. Mwambie mwenzako bado dunia yajaa bwana. Yajaa bado. Alimwambia endeni mkazaane. Siku moja nimeingia ndege katika taifa la Kongo. Nikawa nimetoka mji unaitwa Ngoma kwenda Kinshasa. Tulikaa porini. Tukiwa ndani ya ndege, unaangalia chini, unaona pori ambalo baba aliyawahi limwa, aliyawahi gushwa na mwanadamu awaye yote. Alafu unakuja hapa kuniambia dunia imejaa. Unafaa uzae watoto wawili ama watatu, tabia mbaya, saa watoto 10, saa hata 20 ikiwezekana. Acha kusema ati dunia imejaa. Imejaa wapi? Imejaa kwako wewe, yajaa. Hata siku hizi unafaa kujipanga na watoto wawili, maana siku hizi chakula sijui mavazi masomo. Nani alikudanganya? Mtoto akizaliwa anakuyanga na utajiri wake. Haleluya. Ya, ndio maana mimi sasa niko Tanzania, siko Kenya, niko Tanzania. Na maisha yanaendelea, nakula, nashiba, navaa na nina afya jamani. Saa watoto bwana, acha mambo. Yesu amesema saaneni kabisa dunia ijae. Haleluya. Acheni uoga. Munapangia Mungu wenu ambaye amewapangia vizuri jamani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Binadamu na Shetani siku zote wako vitani. Maana Shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo, na alikuwa mwenye kiburi. Alimuasi Mungu mbinguni, akitaka kutawala kule mbinguni. Mungu akamfukusha, akakuja duniani na theluji ya malaika, na wale malaika wakangeuka wakawa viumbe vichafu. Wengine wakangeuka wakawa majini, wengine mapepo, wengine viumbe vya mateso ya ajabu ajabu. Na ndio maana hata wakati Shetani alifungwa, kuna mapepo, kuna mandrimo huwa yanatembea. Shetani hana damu kabisa. Yesu alikuwa na damu, ila Shetani hana damu. Shetani kiumbe chochote kinaitwa mapepo hakina damu. Na ndio maana majini hayana damu, ila majini yana jinsia. Kuna jini ya jinsia ya kiume na kuna majini ya jinsia ya kike. Yanayokuja usiku yanalala na wanawake, na wanawake wanazaa watoto na wanalelewa kwa ulimwengu wa kiroho. Viumbe vya rohoni vinaendelea kuongezeka ulimwengu wa kiroho. Kama wewe ni mwanamke mara nyingi unazaa watoto ulimwengu wa kiroho na unanyonyesha, ujue unasalia shetani, viumbe vya rohoni vinaenda kufanya kazi rohoni. Unakuta mwanamke apija ana mimba kwa roho, anazaa mtoto kwa ndoto na ananyonyesha, ila akiamuka asubuhi ana mtoto. Hayo yote ni maviumbe vya rohoni. Majini kile kitu yafanya yaende choo, majini hayakojoi, ila majini ni viumbe hai. Tofauti ni kwamba hayana mwili wa wanyama, ila linaweza likajibandiza likakaa kama mwanadamu, na likaja likakaa hapa kanisani, na likakaa kabisa na nyinyi hapa kanisani. Kwa hivyo shetani siku zote anashindana na mwanadamu, anashindana na maisha ya mwanadamu ili aweze kumshinda, maana alishindwa kumshinda Mungu. Na aliye na uwezo wa kumshinda shetani sio mapepo, hapana. Kuna wengine wanaenda kwenda kutolewa majini na waganga wa kienyeji. Mganga hawezi kutoa majini, huwa anayaongeza nguvu. Tuko pamoja jamani? Mganga kabisa ni shetani mwenyewe. Yule ni lango la kuzimu. Yule ni mwakilishi wa masetani duniani. Hata kama ni mganga mkubwa namna gani, hata kama anaweza kukusukua akakuweka juu ya mnati, Huyo ni mwakilishi wa shetani, hakuna miujiza mahala pale. Na ndio niliwaambia kila siku, mimi siwaogopi waganga wa kienyeji wa wachawi, siwaogopi. Na kuambia nitawakata vichwa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Siwaogopi, nitawaua kabisa. Labda waokoke wamkubali Yesu wangu. Haleluya.
Amen.
Weka mkono, sema Bwana Yesu, sitaogopa waganga wala wachawi wala masetani, kwa maana setani alishindwa pale msalabani.
Ee Bwana Yesu, sitaogopa waganga wala wachawi wala mashetani, kwa maana shetani alishindwa pale msalabani.
Setani ana nguvu yeyote.
Shetani hana nguvu yeyote.
Mtu wa Mungu aseme amen.
Amen.
Nataka tuangalie aina za uovu ambayo setani anaachilia katika maisha ya mwanadamu, na tunaenda kuangalia kitabu cha Waroma 1 mstari wa 28. Roma 1 mstari wa 28. Tunaenda kuangalia mambo maovu ambayo shetani anadhalalisha wanadamu nayo na anawateza. Ikiwa ya kwanza ni kufanya fikra zao sipofuke, sisimuelewe Mungu. Umepata pale, nisaidie kusoma na Bwana akubariki.
Rumi 1:28 nasoma kwa jina la Yesu.
Twende pole pole.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu
Na kama walivyokataa kuwa na nani?
katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa.
Jambo la kwanza, maana walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao na katika akili zao. Mungu aliwaacha wafuate akili zao. Kanisa la Mungu, jambo ambalo kubwa shetani anafanya ni kuhakikisha mwanadamu fahamu zake, asitaki kumfahamu Mungu, sinataka tu kufahamu mateso mwanadamu anayopitia. Maana mwanadamu anapitia mateso kiwango kwamba kumfahamu Mungu sio rahisi. Kila wakati ukifikiria habari ya Mungu, mwingine anakuja hapa anakuondolea zile fahamu. Mungu akawaasha wafuate akili zao. Kwa hivyo shetani anahakikisha kabisa katika fahamu za mwanadamu hautamfahamu Mungu vizuri kabisa. Na ufahamu wa kumfahamu Mungu ukishaondoka, maisha yako yanakuwa ukiwa kabisa na Mungu anakuacha. Mungu anataka mtu ambaye anafahamu za kutamani kumfahamu Mungu, sio kufahamu mateso aliyopitia. Kuna mama moja alikuja nimwombee, na yeye alitamani kujua ni nani aliyemfunga yeye na watoto wake, ili na yeye aweze kwenda kumwadhibu, ili aweze kwenda kujipigania, ili aweze kwenda kujipambania. Yule mama nilipoangalia akili yake, nikamwambia mama, Mungu wangu alipisi kizazi, na Mungu naye mwabudu hawezi akakuhudumia wewe, maana ndani yako kumejaa kizazi, na kizazi ni cha shetani. Wapendwa, acha nikwambie leo, kuna watu wengi wametegemea shetani siku zote, saa hii wanajutia wakati wamezeeka. Maana walipozaa watoto wao na walipoweka biashara zao hawakumwamini Mungu asiyemuona. Walimwendea mganga wanayemuona, mchawi wanayemuona, na wanadamu wanaowaona, wakawapa nguvu ya kulinda watoto wao. Unakuta mtoto amefungwa ilizi hapa na ingine hapa na amefungwa ingine kiunoni. Katika fahamu za mtoto, badala muone Mungu, anaona ulinzi ulio mkononi hapa, ulinzi, na anaona zingine pande hii na ingine kiunoni na ingine amemeza. Yule mtoto hatima yake haiwezi kuwa nzuri, maana katika fahamu zake hamna Mungu. Mwingine ameweka biashara, badala amtafute Mungu asiyeonekana macho ya mwanadamu, anaonekana kwa kumuomba, akawaendea wanadamu wanaoitwa waganga na wachawi, akaendea Illuminati, akaendea Freemason, akapewa nguvu za kimapepo, akaya akaweka biashara yake. Na alipoweka biashara yake, yule mtu akawa kipofu, hawezi akamuona Mungu kamwe kabisa, na hawezi akamuona Mungu kamwe kabisa. Kwa maana, kwa sababu gani? Amepigwa na upofu wa kutomuona Mungu, anaona vitu ambavyo vinaonekana na macho ya kibinadamu. Haleluya. Watu wengi wanateseka. Mwingine akajenga nyumba yake, Badala amuite Mungu alinde nyumba yake, Mungu asiyeonekana macho ya kibinadamu, Mungu asiyeonekana macho ya mwanadamu. Yeye naye alienda akasukua mganga wa kienyeji, akaja akasingira nyumba yake na madawa, akaweka ndawa kona. Yani kuna sehemu nilienda kuombea mama moja, nilipokuwa naomba ninaona nyumba yake imezingirwa na damu. Nikamwambia mama, ninaona nyumba yako yote imezingirwa na damu. Mama akaniambia ni kweli baba, nilimleta mganga akachinja mbuzi, ile damu akaisukua akaifanyia uganga, akasukua tusupa tudogo, akaweka ile damu ndani ya tule tusupa, kisa akaweka kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya nne, kona ya tano, na ingine akasimbia chini ya mlango. Kwa hivyo yule mwanamke akawa nyumba yake imezingirwa, maisha yake yakawa kama ukiwa. Nilipokuwa pale kwake, nikaambia watumishi wenzangu, lazima tutoe madawa. Wacha nikwambie, tulipoanza kushimbua zile madawa, zile mashupa, zile tukatoa sote kabisa, tukasichoma na moto. Wakati tulipokuwa tunachoma, yule mwanamke akalipuka mapepo, na mlipuko wake ulikuwa mkubwa mno. Tulimuombea kutoka saa 3 usiku mpaka usiku wa manane, ndipo aliporudi baada ya kutoa povu. Kwa nini? Katika fahamu zake alikuwa na walinzi waliomlinda. Unapigwa na upofu wa kujilinda wewe mwenyewe. Mkono wa mwanadamu atakaye kufa, mwanadamu atakaye kufa kama wewe, anakupa nguvu za upotovu. Katika fahamu zako shetani anakuwa amejenga makao. Leo nataka nikuhakikishie kwa jina la Yesu, ikiwa katika fahamu zako shetani anaishi leo, namuondoa kwa jina la Yesu. Nataka fahamu zako simuone Mungu anayeishi milele, Mungu aliyeumba viumbe vyote vya duniani, ardhini na kila mahali, kwa jina la Yesu.
Amen.
Weka mkono wako juu, sema ee Bwana Yesu, nirejesee fahamu zangu
Amen. Ee Bwana Yesu, nirejeshe fahamu zangu, niweze kukuona wewe Mungu, nisifuate akili yangu, kwa jina la Yesu.
niweze kukuona wewe Mungu, nisifuate akili yangu, kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Yeah, usifuate akili zako kabisa. Dada moja ananisekeza, ananiambia siku moja alienda kwa mganga pale Kiromo. Huyu dada atacheka tu. Alipoenda kwa yule mganga, yule mganga siku moja akamwambia twende sasa tukaona wangwana. Wakawa wanaenda kwa miti, na alikuwa amepeana makaratasi yake yote ya vyeti vyake vya shuleni. Na vile vyeti vilikuwa vimepelekewa wangwana pale chini ya mti, ule mti mganga alikuwa anafanya uganga. Sasa dada ananiambia siku moja wakawa wanaenda na yule mngwana kwa uganga ule kwa mti. Walipokuwa wanatembea hivi, dada akasikia nyuma yake kuna mtu anamfuata. Anamwambia babu, babu, hey, kuna mtu ako nyuma yangu. Babu anamwambia usiangalie nyuma, wewe angalia mbele. Usiangalie nyuma, angalia mbele. Wanatembea, lakini dada anasikia nyuma yangu kuna mtu ananifuata. Anasikia viatu ko ko vinamfuata, vinamfuata. Sasa yeye alikosa kustahimili. Yule dada alijikuta amemwangalia, wakakutana na linjini la kike. Lile injini likaanguka, lilikuwa lirefu miguuni kama sio ya farasi. Likaanguka chini kwa la kike. Lilipoanguka chini pu, na kuambia bambanda, hata hakumwambia mganga amekimbia. Anasema alipiga mbio kweli kweli, akarudi njia aliyotoka. Akaniambia kutoka siku hiyo baba si akanyaga kwa mganga tena.
Amen.
Haleluya. Wacha niwaambie wapendwa, hao watu ni wapumbavu, ni wajinga, hawana chochote cha kusaidia mwanadamu. Fahamu zako simfahamu Mungu. Leo naondoa fahamu zako. Siache kufahamu mambo ya waganga na kuwategemea, simtegemee Mungu peke yake. Sema nitamtegemea Mungu peke yake.
Nitamtegemea Mungu peke yake.
Rudia tena kwa sauti.
Nitamtegemea Mungu peke yake.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Anasema Mungu aliwaacha wafuate akili zao. Kuna watu waliofuata akili zao, badala waendelee wakabaki kuwa ovyo. Wakabaki kuwa wa viumbe vya ovyo duniani, havina maana. Hata watoto na sawa na kuwa wa ovyo. Umesaa watoto kabisa, badala wakuwe msaada kwako, wanasalia nyumbani. Vijana wanaoa ovyo ovyo. Kama mwingine ni mama mwingine alikuja nimwombee. Mama amezaa watoto 9. Kila mtoto na baba. Watoto ngapi? 9. Kila mtoto na nani? Kijana yake ya kwanza amezaa watoto 8. Kila mtoto na mama.
Sawa sawa jamani? Kila mtoto na nani? Mtoto wake watatu. Amezaa watoto 6, kila mtoto na baba. Binti yake amezaa watoto 7, kila mtoto na baba. Wote walitegemea uganga, walitegemea uchawi, hawakumwangalia Mungu. Sasa mama analea wajukuu, wajukuu wa sura tofauti tofauti. Kuna tufupi, kuna turefu, kuna tudogo, kuna tunono, twingine hatuna sura, maana binti yake amesalitwa na libabu lise. Sasa amekutana na kababu kamuganga kamiaka kama hivi, kama miaka 80 sasa, kanapea binti yako mtoto, katoto kakitolewa kanatoka kasura kameharibika, kaegee, kamekolea vizuri, kamekonda, maana babu alikuwa hana nyama mwilini. Kwa nini? Walitegemea nini? Miungu. Wakategemea akili zao. Mwangalie mwenzako, usitegemee akili yako. Mwambie tena kwa jina la Yesu, usitegemee akili yako.
Usitegemee akili zako,
Mwambie hata kwa biashara yako,
hata kwa biashara zako, hata kwa ndoa yako,
hata kwa ndoa yako na watoto wako, usitegemee akili yako katika jina la Yesu.
usitegemee akili katika jina la Yesu.
Amen. Ni wangapi hapa walitegemea akili yao wakaanguka mkono juu?
Amen.
Ulitegemea akili yako. Naona moja pale, mwingine pale, mwingine pale, mwingine pale, mwingine pale, pia hata swai. Kuna wakati tunategemea akili zetu zinapofuka. Hebu toma hapo tena bwana. Nimesikia vizuri mstari jamani.
Rumi 1:28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Wayafanye yasiyowapasa kuyafanya. Unakuta unafanya vitu ambavyo havimpei Mungu utukufu. Haya mambo yote katika akili yako ni shetani ameteka nyara. Nakumbuka hili, shetani ni roho. Shetani hana damu, shetani hana mfupa, shetani hana nyama. Sawa? Shetani ni nini? Ni roho. Na chakula chake ni damu. Sawa jamani? Kwa hivyo shetani ni roho. Vile ilitoka mbinguni ikiwa roho, hata wa leo ni roho. Lakini Yesu, ili tumuelewe, ilibidi akuje aingie kwa tumbo la mwanamke akiwa Roho Mtakatifu, mwanamke Bikira Mariamu. Na yule Bikira Mariamu akamzaa Yesu. Yesu akalelewa katikati ya watu, sehemu moja ikiwa ya binadamu na sehemu nyingine ya Mungu, ili amshinde shetani.
Amen.
Maana hakuna mwenye mwili kabisa ako complete ndani ya mwili angemshinda shetani. Ilibidi Mungu atumie mbinu zake za kuokoa mwanadamu. Ilibidi Mungu atumie akili yake yote aseme nampenda mwanadamu niliyemuumba. Na mwanadamu hawezi akajiokoa mwenyewe. Lazima itoke Roho Takatifu mbinguni. Lazima Mungu mwenyewe atoke mbinguni aya ingie kwa Bikira Mariamu, ili Mariamu na yeye amzae yule mtoto, na yule mtoto apate kukua na kukolea, ili aweze kuleta wokovu. Na ndio maana Yesu alikufa na akaenda mpaka kuzimu, akamkanyaga shetani kichwa na akamnyang'anya funguo za kuzimu na mamlaka yote. Baada ya siku tatu Yesu akaingia kwa mwili wake tena akafufuka, akaonekana na wanafunzi wake siku 40 akitembea na wao, na makaburi ya watakatifu yalifufuka Yerusalemu, wakaonekana wakitangamana Yerusalemu kwa muda wa siku 40 wakiwa pamoja na Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Maana Yesu alikuja kuokoa kabisa na kutafuta kilichopotea kwa utukufu wa jina lake.
Amen. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo wokovu haupatikani kwa yote duniani. Wokovu haupatikani kwa yeyote duniani. Na viumbe vyote vya rohoni, vyote vilivyozaliwa na majini na mapepo na uchaza waganga, vyote viko chini ya utawala wa Yesu Kristo mwenyewe. Ndiyo maana na hii haleluya, na ndiyo maana anaitwa ya kwamba mzaliwa wa kwanza wa walio hai na walio kufa.
Amen. Amen. Amen.
Woo! Haleluya! Mpaka nasikia raha ndani yangu.
Amen.
Weka mkono wako sema, Bwana Yesu, nitakutegemea wewe,
Ee Bwana Yesu, nitakutegemea wewe, nitakuangalia wewe, nitakutumainia
nitakuangalia wewe, nitakutumainia wewe, Kwa utukufu wa jina lako.
Kwa utukufu wa jina lako.
Mtu wa Mungu aseme amen.
Amen.
Kwa hivyo nataka leo tuondokee kufuata akili zetu. Kufuata nini? Sema akili zetu.
Akili zetu.
Yeah, watu wengi wanafuata akili zao. Eh? Yeah. Wanafuata akili zao, hawafuati Mungu wa kweli. Wengine wanafuata ndini yao. Ndini haina wokovu kamwe kabisa. Wala ndini haikupeleki mahali, majina tu watu walijitengenezea ili wapate mahali pa kupata chakula. Yeah. Ndini nyingi hazikuundwa kusaidia wanadamu. Na ndio maana hawana shughuli na wewe. Wewe ni mtu wa dhamana sana. Unafaa kumwamini Mungu kwa moyo wako wote. Haleluya. Usifuate, usikubali fahamu zako usipotee. Hapa sina ni fahamu tu. Ufahamu wa mtu ukifunguliwa anaweza kuhamia kanisani kuishi hapa apate wokovu.
Amen.
Ufahamu. Sema ufahamu.
Ufahamu.
Rudia tena kwa sababu ufahamu.
Ufahamu.
Au utaogopa watu kwenda mahali ambapo utapata ukombozi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Weka mkono sema, Bwana Yesu, fahamu zangu sifunguliwe siku ya leo.
Ee Bwana Yesu, fahamu zangu zifunguliwe siku ya leo,
Sikuelewe wewe Mungu wa kipekee.
zikuelewe Mungu wa kipekee.
Yeyote wa familia yetu amefungwa,
Yeyote ya familia yetu amefungwa, kule mimi nimetokea na ukoo wetu,
kule mimi nimetokea na ukoo wetu, afunguliwe fahamu zake,
afunguliwe fahamu zake,
awekwe huru fahamu zake
awekwe huru fahamu zake katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakutegemea wewe, tunakuangalia wewe, maisha yetu yote, maisha yangu yote, kuanzia leo fahamu zangu zimefunguka.
Ee Bwana Yesu, tunakutegemea wewe, tunakuangalia wewe, maisha yetu yote, maisha yangu yote, kuanzia leo fahamu zangu zimefunguka.
Endelea pale pale, endelea.
29. Wamejawa na udhalimu
Wamejawa na udhalimu wa kila namna,
wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya,
uovu, tamaa na ubaya.
na tamaa na ubaya.
Ngoja kidogo. Udhalimu wa kila namna, uovu, tamaa na ubaya umejaa ndani yao, maana akili zao zilipovuka, hawamuelewi Mungu wa kweli, lakini uovu umejaa ndani yao, tamaa imejaa ndani yao, tamaa ya uongozi, tamaa ya kuiba nyota za watoto wengine, Udhalimu.
Ubaya.
Nilikuwa naomba na mama moja, mama ananiambia yeye ameenda kwa waganga wa kienyeji, na hao waganga ameenda ni karibu 30 na wengine hawakumbuki. Lakini maajabu ni kwamba hao waganga wote wa kienyeji aliowaendea hakuna mganga hajamtumia kimapenzi na anampa ndawa. Na mama alikuwa anaenda apata msaada kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya nyumba yake ikae sawa sawa. Huo si ni udhalimu wa ubaya wote, udhalimu wa kila namna jamani.
Ndio. Ndio.
Mwanadamu ana huruma na mwenzake, na hakuna chochote utapata kwa mwanadamu utalipia gharama. Narudia tena, chochote utakachokipata kwa mwanadamu ama chochote utakachokipata kwa setani, lazima utakilipia gharama.
Ndio. Gharama.
Setani hana rafiki kabisa, hana rafiki duniani. Narudia tena, setani hana rafiki kabisa, wala mganga wa kienyeji hana rafiki kabisa.
Amen.
Kule kwetu kulikuwa na mganga moja alikuwa anaitwa Bwana Kadhata. Kadhata alikuwa na wanawake 32 na 7 hivi. Alafu Kadhata alikuwa na watoto zaidi ya 100 mpaka alijengewa shule yake mwenyewe na serikali. Sasa Kadhata, mwanaume alikuwa akienda kufanyia uganga, akishindwa kulipa, Kadhata anamtishia yule mwanaume. Yule mwanaume maana hana cha kulipa, anabeba mke wake anapeleka. Kwa hivyo ukienda kwa huyo mganga ukishindwa kulipa kile amekuitisha, anakuambia enda niletee mke wako ama nikufanye kitu kingine. Unabeba mke wako polepole, Unampelekea nani? Kadhata.
Mganga.
Tuko pamoja jamani? Yaani hiyo ni gharama ya uovu. Unanyang'anya mke wako mzuri anakalia watoto, unapelekea mganga wa kienyeji watoto wako wote. Huo ndio udhalimu uliojaa duniani katika karne ya leo. Huo ndio udhalimu uliojaa. Hata kule kwetu na kuna wasee wengine kule kwetu wanaitwa Njuri Ncheke. Njuri Ncheke ni wale wasee wa community fulani ya lugha yao. Kama hapa kwenu kuna community inaitwa Wasaga. Kuna wasee wa Wasaga ambao huwa wana control community. Ama kuna wasee wa Wapare, wa Kipare ambao wao ndio wanakutananga kupanga mambo ya community yao. Sasa yule kule kwetu ile wale wasee wa Njuri Ncheke, ukienda kwao kupeleka kesi yako ni wadhalimu wa watu. Ukipeleka kesi yako wakusaidie, badala wakusaidie wanakuta uko na nini wewe? Uko na ng'ombe? Uko na mbuzi ngapi? Uko na nini katika maisha yako ulete? Kwa hivyo kama huyu aliyekudhulumu ako na kitu cha kupeleka, yeye atapendelewa, na wewe uliodhulumiwa unabaki na dhuluma yako ukilia. Kuna kitu tunaongea pale jamani?
Amen.
Sasa hiyo yote ni mbinu ya Shetani. Shetani siku zote ni mdhulumu. Shetani siku zote ni mnyanyasaji. Shetani siku zote ana rafiki. Shetani siku zote ana mtu ambaye atasema ni rafiki yangu. Shetani rafiki yake ni mtu mmoja tu watakayetembea na yeye mpaka jehanamu. Na hata hivyo atakapogundua unataka kumwacha, Shetani atahakikisha amekudhalalisha, amekumaliza na amekubondabonda, unabaki kuwa kitu kisicho tena. Shetani ana rafiki. Ninarudia tena, kanisa la Mungu, Shetani ana nani?
Hana rafiki.
Ana rafiki kabisa. Hakuna mganga wa kienyeji ana rafiki kabisa, ni mdhulumu, ni mtu mchafu asiyekuwa na Mungu ndani yake.
Amen.
Mchawi ana rafiki, ni mdhulumu. Na ndio maana wameteka anga hii ya mji huu. Huu mji wa Bagamoyo ungekuwa mji tajiri sana katika taifa la Tanzania, lakini waliotangulia kuingia ndani yake waliingia wakiwa wamebeba ndawa ya uganga na miungu yao, wakateka ardhi ya mji wa Bagamoyo, wakatingiza ardhi ya mji wa Bagamoyo. Ndio maana hata leo Bagamoyo, mji wa kale, mimi nikiwa mwanafunzi mdogo shuleni kule kwetu Kenya, tulikuwa tunasoma habari ya mji wa kale wa Bagamoyo, mahali ambapo kanisa la kwanza la Kikatoliki liliingilia, mahali ambapo wamisionari wa kwanza waliingilia Afrika ilikuwa Bagamoyo, na wakajenga kanisa Bagamoyo ya Kikatoliki, hata waleo liko. Lakini wengi walipoingia, waliingia kwa njia ya dhuluma, waliingia na uganga wa kumleta Mungu wa kweli, mji ukatekwa nyara. Ndio maana hata leo Bagamoyo ungekuwa mji mkuu, Bagamoyo ingekuwa mji mkubwa kuliko hata Dar es Salaam, lakini kwa sababu anga yake imetekwa nyara. Hata wale vijana waliotekwa nyara kutoka mataifa mengi ya bara la Afrika, la East Africa, mikoani huku Tanzania, wengi waliotekwa nyara walipitisiwa Bagamoyo, na walipopitia Bagamoyo ikaitwa Bwagamoyo, lakini mzungu akashindwa kutamka Bagamoyo, akasema mzungu akashindwa kusema Bwagamoyo, akasema Bagamoyo. Kwa hivyo bwaga moyo maana yake ni kwamba mwaga moyo wako sasa, maana maisha yako yamefika mwisho. Ukisatekwa nyara slaves, ukifika Bagamoyo unamwaga moyo wako sasa, maana maisha yako yamefika mwisho. Kama ni kufa ukufe, ama uende ukatumike Waarabuni. Hiyo ndio sababu ya Bagamoyo. Kwa hivyo huu mji wa ganga ni wengi, wachawi ni wengi, tunafaa kupambana nao kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Jina la Yesu lina nguvu jamani. Jina la Yesu lina uweza jamani.
Amen. Amen.
Haleluya! Sema kwa sauti, jina la Yesu lina uweza,
Amen. Jina la Yesu lina uweza, lina mamlaka kuangusha ngome zote na mizimu yote na uganga wote na uchawi wote kwa jina la Yesu.
lina mamlaka kuangusha ngome zote na misimu yote na uganga wote na uchawi wote kwa jina la Yesu. Sema amen, iko na afya.
Amen.
Yaani unakuta kabisa bwana umezaa watoto lakini watoto hawakusaidii. Wamekuwa ovyo.
Na bila ulikuwa na bidii ya kubeba kwa tumbo. Udhalimu, unadhulumiwa, unateswa na mapepo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka namkumbuka baba yangu mzazi. Baba yangu mzazi alitupa chakula sana tukiwa ndogo, lakini alitutesa kwa kutupiga. Na baba yangu alikuwa na roho ya kishetani kabisa, na alimpiga sana mama yangu siku zote. Mimi sikuona mama yangu akicheka. Kwa karne yetu huko tukiwa watoto wadogo, mama yangu aliyenizaa mimi ni mrefu kama mimi. Naombanga Mungu kama ingekuwa na nafasi ya kufufua, naweza kufufua mama anione tu na macho alafu yeye alale. Ayuye alisaa ndume ambayo inatembea Afrika ikiokoa maisha ya watu.
Amen.
Haleluya. Yeah, lakini naamini Mungu kama alikuwa ametubu na amesamehewa dhambi, nitakapofika mbinguni nitamkuta huko.
Amen.
Baba yangu alikuwa mnyama. Alimpiga mama siku zote za maisha yake. Miaka niliyokaa na mama mimi sikuwahi cheka, mama hakuwahi cheka, na majirani walimuogopa baba kuliko setani. Maana baba alikuwa mkali sana. Aliogopwa na majirani kabisa. Baba yangu alikuwa mkali. Mimi mwenyewe alinipiga siku zote, akaniweka alama kwa mwili. Maisha yangu hayakuwa na raha kwa baba yangu mzazi ambaye aliyenizaa. Yaani miaka hiyo miaka nikikumbuka huwa kwa kweli nalia machozi. Naambia Mungu asante Mungu uliniokoa kwa mikono ya baba yangu. Kuna watu hapa wanaishi na waume zao na wake zao, ila wanaishi kama kana kwamba wanaishi jehanamu duniani. Kuna mtu hapa anaishi maisha ya mateso, kuteseka na kuhangaika. Anateswa, anadhulumiwa na hajui kama anadhulumiwa kabisa. Ukilala kitandani kinawaka moto. Nani amelala kitanda anasikia kama kinawaka moto? Mimi nimewahi. Kitanda kinawaka moto, unajiuliza kutaguza saa ngapi asubuhi jamani? Maana hapa mawasho yanalalalala moto. Mpaka mwingine analala kuhesabu ile mitaro ya mabati ile. Anahesabu na mabati moja inakuanga na mitaro mingapi? 1, 2, 3, 4. Nimekosea hesabu. Maana akili imechanganyikiwa tena anaanza. Anahesabu karibu ni saa nzima akiwa ameangalia pale akihesabu, maana akili imechanganyikiwa, imetekwa nyara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo yote yanatokea kwa wanadamu. Weka mkono sema, Bwana Yesu, siku ya leo nisaidie, nisidhulumiwe na shetani, nisidhulumiwe na mwanadamu mwenzangu, nisidhulumiwe na watu walio karibu na mimi, nisidhulumiwe na wale wanaonijua, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, siku ya leo nisaidie, nisidhulumiwe na shetani, nisidhulumiwe na mwanadamu mwenzangu, nisidhulumiwe na watu walio karibu nami, nisidhulumiwe na wale wanaonijua, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, uwe msaada kwangu.
Bwana Yesu, uwe msaada kwangu.
Sema amen.
Amen.
Yeah, hata kama ni mama, mwambie mumeo aache kukupiga. Mwambie hiyo karne imepita ya kupigwa bwana. Kataa kupigwa. Kuna njia nyingi ya kukupiga, asitumie lakini asikupiga na mkono. Vile niliona baba akipiga mama, anapiga mpaka anang'oa meno, anaweka vidonda siku zote. Mimi mwenyewe miguu ikawa imejaa vidonda hii, imejaa maalama hata wa leo. Naangalianga, nikienda kuoga naona maalama ya baba. Mpaka nakumbuka baba aliye marehemu, pia ni marehemu. Lakini kufa kwake na yeye alilipa gharama. Hakufa kifo saraa kabisa. Na kile kifo cha baba yangu singekubali mimi kinipate, ni kibaya. Kilikuwa cha uchungu. Kwa hivyo mwanadamu ana huruma. Shetani ana huruma. Mpendwa, mkaribie Mungu. Mpende Mungu.
Amen.
Usikubali kuishi maisha unaishi saa hii. Shetani na binadamu kila itwapo leo anapambana. Endelea. Oh my God.
Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya.
Uovu na tamaa na ubaya.
Wamejawa na husda, husda na uaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya,
Wamejawa na nini? Usuda na uwaji na fitina na hadaa. Watu wa nia mbaya, uwaji, wenye kusengenya.
wenye kusengenya.
Wanadamu wamejaa vitu hivyo vyote. Fitina, hada, fikira potovu, mauaji, kusengenya, hawana huruma kabisa, wanapambana na mwanadamu mwenzake. Nayo yote wanafanya kwa uongozi na chini ya utawala wa Shetani. Hawafanyi kwa fikra zao, maana fahamu zao zimetekwa nyara.
Maana fahamu zao zimekamatwa. Kwa hivyo sio mapenzi yao, sio kupenda kwao. Ninajua hata wewe siku ulienda kwa mganga na mchawi, si ulienda sababu ya mwenzako? Kweli ama uongo? Wacha nikaribia hapo. Kweli ama uongo? Wewe ulipoenda ulienda sababu kuna mtu amekufinya ama ulienda tu kwa raha? Ulienda kwa nini? Ulienda kwa nini wewe? Kwa shida. Na wewe? Kwa shida. Na wewe? Kwa shida. Kwa hiyo sio radhi kupeleka huko. Na ulipoenda huko akakupa dawa ili kusaidia. Ili kusaidia. Ili kusaidia mama. Haikusaidia. Mzee ilikusaidia. Wewe kwanza ulikaa kaburini siku 7. Tumpigie makofi mzee. Huyu ndiye anajua, anaelewa. Na ni missionary wetu kuanzia sasa huyu. Amekuwa missionary mhubiri mzuri. Wewe ulipolala kaburini siku 7, nini kilifanyika? Ulisaidika kweli?
Hapana.
Ulipokuwa unalala pale kaburini siku 7, ulikuwa unasikia ndani ya moyo wako?
Kwa sababu sikuwa nasikia chochote, kwa sababu nilikuwa sijajua. Nilikuwa naona sawa tu.
Lakini ulipotoka pale baadaye ulianza kulia machozi. Kwa nini ulienda huko? Bwana Yesu apewe sana.
Amen.
Yaani siku 7 unalala kaburini kama umekufa, na kaburi linalalanga watu waliokufa sio walio hai. Sasa nikaya kujua kumbe hata watu walio hai wanaweza kufanya kazi ya ujinga. Lala kaburini siku 7. Siku 7. Kuna mama moja nilikuwa nahubiri katika mkoa wa Shinyanga. Na nilipokuwa nahubiri pale, lile kanisa ni kubwa. Nikawaambia jamani, ninaonyeshwa mama hapa mtoto wake sasa hivi analalishwa kwa mganga na ni mgonjwa na analala kaburini. Wale wa mama hawakuelewa nasema nini na kanisa alikuwa anasema nini. Na nikawaambia baada ya siku 3 tunaenda kuomba, tutoe sadaka tumukomboe yule mtu. Watu wakatoa sadaka ya ukombozi huyu mtu ambaye nimeona akiwa ndani ya kaburi kwa uganga, anatibiwa na mganga, lakini mganga anaenda kufanya naye mapenzi ndani ya kaburi. So nilipoona yale mambo kule mkoa wa Shinyanga, nikaambia wale watu kanisa, Jumapili huyo mwanamke atakuwa hapa. Nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamisi. Jumapili atakuwa hapa kanisani. Kwa kweli wacha nikwambie, walitoa sadaka, mama yake pia akatoa sadaka bila kujua ni mwanae. Sawa jamani? Niliomba, nikamuita. Siku hiyo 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 hiyo, huyo mwanamke usiku kichwa kikafunguka, fahamu sikarundi. Alikimbia porini. Alikimbia akaja mpaka akatukuta kanisani, akakuta mama yake nyumbani siku ya Ijumaa usiku, Jumamosi usiku. Alipofika kwa mama yake akamwambia, mimi mama nimekuwa kwa mganga karibu mwezi sasa nikitibiwa, na yule mganga amenifanyia madhara makubwa sana. Sasa jana njusi Alhamisi saa fulani hivi nikiwa nimelala pale nikaota ndoto, nikasikia malaika akiniambia kimbia, nikasikia ikiniambia sauti ikiniambia kimbia, toka huku, kimbia ni kubaya. Yule mwanamke aliamuka mbio, hata hakubeba nguo zake, ile nguo alikuwa amevaa alifunga leso na akakimbia. Alipokuja mama yake, alipoambiwa yale maneno na kuambia, kilikuwa ni kama kilio na machozi, maana tumekomboa mtu ambaye alikuwa amefungwa. Na wewe leo natangaza kwa jina la Yesu, ikiwa kuna mtu wa familia yako amefungwa fahamu zenu, nimetangaza afunguliwe kwa jina la Yesu.
Haleluya! Ndio. Amen.
Nimetangaza afunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimetangaza aachiliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Weka mikono juu, sema, Bwana Yesu, yeyote wa familia yangu,
Ee Bwana Yesu, yeyote wa familia yangu, awe mtoto wangu, awe mjomba wangu,
awe mtoto wangu, awe mjomba wangu, awe mjukuu, wawe familia yetu kubwa, waliofungwa fahamu zao,
awe familia yetu kubwa, wamefungwa fahamu zao leo
leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninawaita kokote walipo,
kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninawaita popote waliko, warejee, wafunguliwe fahamu zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wafunguliwe fahamu zao.
warejee, wafunguliwe fahamu zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wafunguliwe fahamu zao. Sema na mimi mwenyewe, fahamu yangu iliyofungwa sifunguliwe leo, nione mwanga.
Na mimi mwenyewe fahamu zangu zilizofungwa funguliwe leo, nione mwanga.
Sema amen. Mpe Yesu makofi mazuri jamani.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Binadamu na shetani siku zote wako vitani, na lengo la shetani kubwa ni kuhakikisha mwanadamu Ana hatima, ana maisha mazuri, ni muuaji tangu mwanzo. Usifanye urafiki na yeye, usimkaribie mtu huyo aitwa Ibilisi.
Amen. Amen.
Anapokaribia maisha yako mkemee, mukatae kwa juhudi zote, mukatae kwa utakatifu, mukatae kwa maombi, mukatae kwa neno la Mungu, mukatae kwa kumkemea, mukatae na umfukuze kwa nyumba yako kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amina.
Sema amen.
Amen.
Umemaliza?
30.
Ehe.
Wenye kusingizia,
Wenye kusingizia.
wenye
Eh?
kusingizia, wenye kumchukia Mungu.
Ehe. Yaani kazi yao ni kusingizia na kumchukia nani?
Mungu.
Sasa wewe ukitembea na mtu ambaye anamchukia Mungu utaishi kweli vizuri?
Hapana.
Yaani mtu anachukia Mungu, Mungu anamchukia Mungu kweli jamani? Pendo. Watu wanakusingizia. Eh? Mpaka mimi mwenyewe ananisingizia. Watu. Yaani mwenye kusingizia na mwenye shetani kitu kimoja, kusingizia. Mwangalie mwenzako, mwambie usingisingizie mwenzako. Ukiona akwambie ni msingisiaji, mwangalie, mwambie kwa ukali, mwambie usimsingizie mwenzako kwa jina la Yesu. Yaani watu wenye kunjaa lawama tu saa yote, kusingizia watu wa Mungu. Eh? Mara wanasema umefanya hiki na hujafanya, umefanya kile hujafanya, nilimuona hajakuona, nilisikia habari zake mbaya na hajasikia. Kusingizia. Na ndani ya mioyo yao wanamchukia Mungu, wakiongozwa na baba yao Shetani. Eh? Shetani msingisiaji, mkatai. Unaweza kuta kabisa kuna mama moja tuende kuomba kwake, tulikuwa na mama mchungaji hapa. Yule mama nikakuta pia naye anasema yeye ni mchungaji pia, na amejenga kanisa kwake nyumbani. Lakini maajabu ni kwamba hiyo wiki kama jana juzi hivi amemwendea mganga wa kienyeji, amemleta kwake, amepiga nyumba yake ndawa nje, vikingi vyote vimepigwa ndawa. Eh? Hata anataka kuuza eneo lake. Na mtoto wewe ulimwendea mganga wa kienyeji namna gani mama? Na unasema umeokoka na hapa una kanisa? Eh? Uliendaje kwa mganga wa kienyeji? Nakumbuka siku naenda kuomba kwake, uzuri mimi siendaki peke yangu. Tulipokuwa kuangalia, nikamwambia nunua mafuta nikakuombee, alafu tuyamwage kwa compound yako. Tukaenda kwa supermarket kubwa akanunua mafuta mazuri sana. Akanunua yeye mwenyewe akalipa na hela yake. Tukaenda kwake nikayaombea mafuta yale. Nikamwambia usiende waganga tena kama umeokoka. Nikamwaga yale mafuta kwa compound yake vizuri na nikaiombea na nikaibariki compound yake. Asiende waganga tena. Na yeye nikamwombea. Lakini nilipozidi kuomba na yeye, baada ya wiki moja tena akaja kwangu nikaomba na yeye. Nikaendelea kuchoma kasi ya shetani kwa maisha yake. Na the more niliendelea kuchoma kasi ya shetani kwa maisha yake, alifika mahali akanichukia. Akanimbloko kwa simu zake zote. Na aliponimblock kwa simu zake zote, akamwendea aliyenungana naye akamwambia, unajua yule mhubiri wenu yule anatumianga nguvu za Nigeria na mafuta ya Nigeria. Sasa amenisingizia mimi ambaye tumeenda naye akanunua mafuta kwa duka mwenyewe, tukaenda na mafuta kwake tukamwaga na nikamwombea na nikayaacha kwake. Lakini sasa anamuendea yule ambaye aliyenungana naye, anamwambia yule mhubiri anatumianga nguvu za Nigeria na mafuta yake ni ya Nigeria. Sasa yule aliye naye akaya akaniambia, mbona huyu mama anasema ulienda Nigeria wewe? Nikamwambia yeye ndiye alikuwa Nigeria kwa TB Joshua, mimi sijui Nigeria, sienda huko mimi. Si yeye atuambie ukweli, maana nguvu za Nigeria mimi sielewi. Mimi natumia nguvu za Mungu. Haleluya. Na hata Nigeria pia kuna watu wa Mungu wazuri.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kusingizia ni kubaya.
Amen.
Nani amewasingisiwa hapa? Moja, mbili, karibu wote wamesingisiwa. Uliposingisiwa ulisikiaje? Wewe Danieli, uliposingisiwa ulisikiaje? Ongea kwa sauti.
Vibaya.
Na wewe? Na wewe uliposingizia ulisikiaje?
Vibaya sana.
Vibaya mno.
Kabisa kabisa.
Niliumia sana.
Uliumia sana. Na wewe mama?
Nilisikia vibaya sana.
Ulisikia vibaya sana.
Ndiyo.
Uliumia. Na wewe?
Ndiyo.
Na wewe bwana Swai?
Vibaya sana.
Vibaya sana.
Nani mwingine alisingiziwa? Angalia watu hapa. Ongea kabisa watu dunia isikie.
Vibaya mno.
Ulikasirika?
Sana.
Moyo ukaumia?
Sana.
Na wewe ukisingizia mwingine usikiangaje? Ukisingizia mwingine unasikiangaje?
Mimi simsingizii mtu.
Na wewe mama unasikia vibaya?
Nasikia vibaya.
Moyo uliumia sana. Sasa sina ni kwamba ni uwe sasa ulisingiziwa na wewe unasingizia nanga. Haleluya.
Amen.
Muulize mwenzako na wewe umesingizia wangapi? Si muulize kwa ujasiri tena. Amekwambia wangapi? Ile pendo siku ulisingizia ulisikiaje ndani yako?
Vibaya.
Ulikasirika? Sasa Bwana usisingizie, mwambie mwenzako usisingizie mtu. Mwambie tena kwa ujasiri.
Usisingizie mtu.
Mwambie tena kwa ujasiri.
Usisingizie mtu.
Amen.
Amen.
Yeah. Kusingizia ni kubaya, ni mapepo, ni masetani. Nakataa kusingisiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Alafu ikasema ni wenye kumchukia Mungu pia. Kuchukia nani?
Mungu.
Wacha nikwambie leo uliyekuja mahala hapa, usimchukie Mungu.
Amen.
Mwangalie mwenzako, mwambie usimchukie Mungu. Mwambie tena kwa sauti. Ukiona akwambie yeye ana labda ndani yake, mwambie kwa ujasiri usimchukie Mungu tena. Katika jina la Yesu. Mstari wa 2.
Unaendelea. Wenye jeuri, wenye kutakabari.
Yaani watu hao ni wenye jeuri. Ui! Jeuri kama setani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata mchungaji anaweza kupigia simu na kuwa jeuri. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ni jeuri. Ukiona kuangalia macho hapa ni jeuri kweli kweli. Daniel mwangalie vizuri, Daniel macho. Mwangalie mwenzako macho, ukiona kuangalia kuna shida. Muulize wewe ni jeuri. Muangalie macho, mwambie wewe ni jeuri. Amekwambia nini? Mwambie ongea ukweli, wewe ni jeuri. Wewe mzee, wewe ni jeuri. Wewe ni jeuri.
Sio jeuri.
Uko na hakika? Weka mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nimekataa kuwa jeuri.
Nimekataa kuwa jeuri.
Nimekataa kabisa.
Nimekataa kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ujeuri ni dhambi kubwa, ni uovu, ni uchafu. Usikuwe jeuri mpendwa. Mpende Mungu kwa moyo wako wote. Yesu anawapenda wote kabisa. Usikubali kuwa jeuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usikuwe, nasemanga usikuwe jeuri kama Kenyatta na Ruto. Sababu siku moja walikuwa wanafanya kampeni, Ruto, Uhuru akasimama akasema mimi nitatawala miaka 10, alafu nitamuunga Ruto miaka 10. Lakini wakati wa Ruto ulipokaribia, Uhuru akafanya jeuri hakumuunga Ruto, akaenda kwa mwingine. Na sasa hiyo ni roho inaachiliwa katika taifa. Siasa ni ya uongo na kudanganyana, ili mradi mimi ni faulu. Sitaki kujua kama utafaulu ama utafaulu wewe. Makosa kubwa sana. Endelea.
Wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, Mabaya.
Wenye majivuno, wenye kutunga. Watu kama hao wanatumika na shetani kutunga mabaya. Usikubali kutunga mabaya ama kutunga madhara yanayoweza kuangamiza watu wale wengine. Katika jina la Yesu.
Amen.
Weka mkono.
Wasiotii wazazi wao.
Sema mimi sitatunga madhara
Mimi sitatunga mabaya
yanayoweza kuangamiza watu wengine.
yanayoweza kuangamiza watu wengine.
Bwana Yesu, uwe msaada wa maisha yangu,
Bwana Yesu, uwe msaada wa maisha yangu, Nisiwe mtunga madhara.
nisiwe mtunga madhara. Sema amen.
Amen.
Wasiotii,
Wasiowatii wazazi wao.
Wengine wajeuri hata wazazi wao hawatii. Wasiotii wazazi wao, wasiowasikiliza. Madhara yamejaa ndani ya midomo yao, kisa hawatii wazazi wao, wakiongozwa na shetani. Maana shetani sio mtiifu hata siku moja, ni muuaji. Endelea, malize.
Wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano,
Wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano,
wasiopenda jamaa
Yaani wao kazi yao tu siku zote ni kuvunja maagano. Nani amewahi fanya mama, wamewahi ongea na mtu hapa jambo na wakakubaliana na mwenzake akavunja agano? Weka mkono juu. Mtu akavunja kitu ambacho amekubaliana. Nimeona kwanza pale mikono juu. Weka mkono juu vizuri. Sema mimi sitavunja maagano.
Mimi sitavunja maagano.
Murandi anampa Mungu utukufu. Haleluya. Watu wengi kazi yao ni kuvunja maagano siku zote. Ndio maana maisha yao hayaendelei. Maisha yao hayadumu. Palikuwa mwanamke mmoja alimwendea mganga wa kienyeji. Na alipoenda wewe angalia hapa. Akaenda akaambia mganga shida zake zote. Mganga akamuelewa. Mganga akachukua dawa akampatia mama, akamwambia weka mdomoni. Mume wako akiingia kwa nyumba akiongea na usimjibu, weka dawa ndani ya mdomo. Mwanamke akaenda nyumbani kweli, akasikia maneno ya mganga. Baba akiingia nyumbani jioni, sio kama kuna mtu amefanya kitu kama hiyo hapa. Mume wake tu akiingia akipiga ndi ndi ndi, mama anachukua ile ndawa anaweka mdomoni. Nani amefanya hivyo? Ya, moja kwa hapa. Sasa siongee hapa. Kuna watu hapa ndani kumbe wamefanya hiyo tabia. Anaweka ndawa ndani ya mdomo. Ananyamaza kimya. Baba anaingia anaongea, anatukana, anaongea, mama ajibu. Haya, wanalala. Wakienda kulala mama anatoa ndawa, analala siku hiyo. Just imagine kuanzia saa 1 baba ameingia mpaka saa 3 usiku ama saa 4 ameenda kulala, ndawa iko ndani ya mdomo na unafuata maagizo ya mganga wa kienyeji. Mama akawa anatii. Siku ya tatu kwa kutii kwake, baba akamwambia, kutoka leo kama umeamua kubadilika, hata mimi nimebadilika. Mama karibu acheke, lakini akanyamazia ndani, maana ndani kuna nini? Kuna dawa ya mganga. Na yule bado ameweka maji pale ndani kidogo ili asikuye kumeza ile dawa. Haya, bwana yake akaondoka mapema asubuhi mapema, naye akachukua ngari yake kwa mganga wa kienyeji, akamwambia wangwana wamefanya kazi, wangwana waganga wamefanya kazi. Mama akafurahi sana. Mganga akamwambia amefanya kazi, yeye ameendaje? Akamwambia nipe 20,000 ya Kenya. Mama akachukua 20,000 akahesabu akampa mganga. Mganga akaweka pesa mfukoni. Akamwambia wewe mama ni mjinga, ondoka uende, usipigie mumeo kelele tena, kelele yako ndio inafanya upigwe makofi. Ah! Mama akasema hiyo tu. Akamwambia toka uende na usiangalie nyuma, pumbavu wewe, na hiyo pesa yote nimekupatia. Akamwambia umepea nani pesa? Akachukua kile, unataka nikufanye nyoka wewe mwanamke, toka uende. Mwanamke alitoka mbio akiwa ni mpumbavu kwa akili, maana yeye anapigangwa kwa ujinga wake. Huyo mganga akamsaidia sehemu, akajua yeye ukorofi wake ndio anafanyanga apigwe nini? Makofi. Are we together? Kwa hivyo ukiingia kwa Roho Mtakatifu anakuwa msaada kuliko mganga wa kienyeji.
Amen.
Chochote cha shetani lazima ulipie gharama, lakini kwa Mungu hakuna gharama. Kwa Mungu ni kuamini tu. Ukiamini mambo yanafanya katika jina la Yesu. Ukiamini miujiza inakufuata. Ukiamini milango inafunguka. Ukiamini mbingu inakufungukia katika jina la Yesu. Sema amen. Penda wazazi wako, penda watu wa kwenu, usikuwe mtunga madhara.
Amen.
Zingatia shetani akae mbali na wewe. Somo hili linahusu shetani na binadamu, ili mwanadamu ajue kupambana na makali ya shetani, maana shetani hatutamuweza sisi, ila kwa jina la Yesu tutamweza shetani na tutamweka chini ya nyayo zetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga Yesu makofi jamani. Ehe, Marcia.
Wasio na rehema.
Ehe.
32.
Eh.
Ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu,
Ehe.
ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
Eh. Eh. Ehe. Ndio. Hata hapo ndio shida imelala. Kuna watu wanataka pia sisi kama kanisa tukubaliane na uovu wao, tukubaliane na matendo ya gizani. Wewe sio kutenda tu, hata wengine ambao hawayatendi wanakubaliana nayo. Kwa mfano Danieli, unakuta kila mwaka kwenu nyumbani kuna mkoba wa kichawi, na ule mkoba unatolewa sadaka kila mwaka. Sasa wewe umeokoka na mama na baba wanautunza, lakini kila mwaka Danieli unakuwa ukituma sadaka ili washinjie ule mkoba uwe na nguvu. Wewe na wao hakuna tofauti. Ondoka kanisani, Enda kakae na wao na ungane na wao. Hakuna kitu nafanya katika madhabahu ya Bwana. Haleluya. Kwa sababu wewe pia unakubaliana na nini? Na wao na matendo machafu. Unapoingia kwa Mungu, unaingia ubadilike kabisa na ubadilishe na wengine pia. Tuko pamoja jamani? Ikiwa wokovu wako hauwezi ukabadilisha wengine, wokovu wako ni bure. Wokovu wako ndanda yangu kutoka Kiromo. Ndanda Mwajuma. Nakwambia wokovu wako kile kijiji chote kinapokuangalia kikuone tofauti. Sio kila watu, sio wakiitana kwa vitu vyao, kwa tambiko zao, kwa upande keti na wao ule unapiga na wao. Wakipigia miungu yao unaenda kupiga na wao pia Mwajuma. Pale Kiromo pale. Wakiitana kwa karamu zao za kisetani, na wewe pia unasema tushirikiane na familia, tushirikiane na wanakijiji. Unakuta pia siku wamechinja ng'ombe kama singine shilingi 40. Unakuta 40 wanachinja ng'ombe kabisa, ama kila watashinda mwage damu kwa sababu ya ile mtu aliyekufa. Ile ni mapepo. Mnaamusa roho ya yule mtu aliyekufa, inaingiwa na mapepo, inaanza kutesa watu, na mnampatia shetani nguvu ya kutumia ile nafsi iliyokufa. Kwa hivyo ukisikia mahali kuna 40 wewe mtu aliyekufa wamekutana 40 ili washinje, usiende wewe. Kama umeokoka kabisa na kuonya, usiende kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Yale ni mapepo. Kwenda mtu aliyekufa mnaenda kushinja nini? Mnaenda kuamusha nini pale kwa watu ambao wamekufa tayari? Mimi baba yangu hata leo ni kaburi yake tu hiyo mahali iko, lakini siwezi sienda hata kwa kumbukumbu hata siku moja, maana mwili huu ni mauti. Wengine kuna siku ya kwenda kusherekea makaburini, ule ni kuamusha yale maroho yanakuwa mapepo yanaanza kuwatesa. Ndio unakuta baba yako anakutokea kwa ndoto mara kwa mara. Yule sio baba yako, ni mapepo yanaingia mwili wa baba yako, yanakuja kukuongeleza ili yaanze kukamata hatima yako. Siku zako zote unaotanga na watu waliokufa na unakubaliana na yale maneno. Hapana, usikubaliane na vitu vile wewe tena milele kwa jina la Yesu. Na kuambia hata kama ni baba yako amekulazimisha uende kwa kaburi ya babu yako kufanya tambiko, usiende tena. Usikubaliane yale, utateseka sana. Hakuna uhai kaburini bwana. Kaburini ni maiti. Sikae huko. Wewe uko hai, endelee. Ukikufa na upelekwa huko. Haleluya. Yesu hayuko kaburini tena. Wewe ambaye umeokoka, umesamehewa dhambi, umetakasika, wewe ni zaidi ya mshindi, umepita kaburi wewe na makao yako ni mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa sana. Na kutoka leo wote ambao Mungu amenipa, achaneni na makaburi.
Hallelujah.
Wewe ukumbuki siku mganga alimulia naye kaburini na akatandika leso pale na alafu anafanya mapenzi yako juu ya kaburi. Nini kiko pale? Nini kiko kaburini kizuri? Unaenda kuambukizwa maroho ya watu waliokufa, wengine walikuwa kwa maskini, wengine roho zilikuwa za waganga wa kienyeji, wengine maisha kuwa mabaya mabaya, unashirikiana na uovu. Mwandishi anasema ya kwamba sio kuyatenda tu, wengine hata wanashirikiana nayo. Unakuta kabisa watu wanachinja mbuzi kuanzia mfu, alafu wanamwalika mchungaji na mchungaji anaenda kuila ile mbuzi. Siwezi, usikawai. Na ukidhubutu nikifika pale nijue tutapambana. Haleluya. Ukiokoka kabisa wewe umepita, yani wewe hata kaburi, hata mauti haina nguvu kwako tena. Wewe umepita kaburi sasa wewe.
Amen.
Wewe una hakika leo hata nikifa sasa mimi naingia mbinguni kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Usishirikiane tena na uovu na uchafu. Na jirani yako akichinja akualike mwende mkale nyama, muulize hii nyama ni ya nini?
Amen.
Sawa? Mumechinja kwa nini? Akisaa kuelezea basi usile. Lakini akikwambia ni ya kawaida tu, kula. Na chochote kinaitwa sherehe, tafadhali. Ndio wengi wanaota ndoto usiku wanakula nyama usiku kwa ndoto. Au ukiona unaota sana nyama usiku unakula sherehe unakula, wewe nafsi yako imeunganishwa na wachawi. Maana wachawi wakati wote wanapofanya sherehe zao huwa wanafanya usiku na wanafanya na nafsi za watu, na huwa wanasherehekea na nyama za watu waliokufa ama wanyama wa kawaida. Usiseke sana unaposherehekea vitu kama hivyo. Weka mkono, sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nimekataa sherehe za kichawi,
Ee Bwana Yesu, mchana wa leo nimekataa sherehe za kichawi, sherehe za waganga, ulimwengu ulio hai, ulimwengu wa ndoto na wale Kufa.
sherehe za waganga, ulimwengu ulio hai, ulimwengu wa ndoto, wala waliokufa. Leo nimekombolewa fahamu zangu.
Leo nimekombolewa fahamu zangu.
Fahamu zangu zimeelewa haya kwa jina la Yesu.
Fahamu zangu zimeelewa kwa jina la Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri jamani.
Amen.
Amen. Ili somo ni la Shetani na binadamu. Napoenda kulimalizia siku ya leo, nataka tuangalie kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu 8 na mstari wake ni 44, na nitasoma Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 44. Maandiko yanasema hivi: nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamuna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba ya uo. Shetani ni baba ya uongo. Unaposema uongo, wewe unaunganishwa na yeye na unakuwa mtoto wake. Kwa hivyo kama umeokoka, uongo uondoke ndani yako, na uongo ukiondoka ndani yako hautakuwa mdhalimu tena katika jina la Yesu.
Amen.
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 Unaposema uongo mahali popote pale, hata kwa biashara yako, uwe mwangalifu sana. Hata kwa jambo lolote unafanya kwa maisha yako, ondoa kitu kinaitwa uongo. Unajua usharati na uzinzi huwa vinaharibu mwili wa mwanadamu aliyeutenda. Sio wote. Usharati na uzinzi unaunajisi mwili wako na hukumu itakuwa ni kwako mwenyewe. Na ndio maana wadhalimu na washerati na wazinzi na makahaba na umbwa hawataurithi ufalme wa mbinguni, na waongo hawawezi kabisa. Kwa hivyo wewe kama ni muongo, ujue Shetani ndiye baba ya nini? Kuna mtu mmoja aliniambia uongo ni tabia. Nikamwambia basi kama ni tabia, tumekubaliana na uongo uwe tabia kwa maisha yetu. Kwa hivyo tunafaa kuwa tumemilikiwa na Shetani. Na ndio utakuta hata madhabahu kama hii inakubaliana na uongo, sababu uongo ni tabia. Kwa hivyo nimruhusu Swai awe ananidanganya na Pendo na Danieli na mama kiongozi wa kanisani hapa akindanganya na kubaliana na yeye, maana ni tabia. Hilo jambo kweli linawezekana?
Hapana.
Ni wangapi wanakubali wanasema tukubali uongo kanisani hapa? Ni wangapi wanasema tupige uongo marufuku kwa jina la Yesu?
Amen.
Weka mkono, sema mimi sitakuwa muongo,
Mimi sitakuwa mwongo,
maana mimi sitakuwa mtoto wa Shetani.
maana mimi sitakuwa mtoto wa shetani.
Nimepiga marufuku uongo
Nimepiga marufuku uongo kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Nataka niwe mkweli mimi,
Nataka niwe mkweli mimi, nitembee na ukweli wa Yesu Kristo.
nitembee na ukweli wa Yesu Kristo. Mimi sio mwana wa Shetani tena.
Mimi sio mwana wa shetani tena.
Roho ya uongo, pepo la uongo, toka kwa maisha yangu, toka kwa maisha yangu.
Roho ya uongo, pepo la uongo, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu.
Sema amen.
Amen.
Wengine wenu hapa mnandanganyanga, najua tu mnadanganya, lakini na nyamaza kimya. Ila sasa nitakuwa nawakemea na kuambia acha uongo. Bwana ajue sana. Acha uongo. Mwambie mwenzako acha uongo. Maana nikikubali uongo wako sasa mimi tutakuwa tumekubaliana na wewe, tumeshiriki dhambi moja na wewe. Sasa Yesu atakapokuja kutuhukumu mimi na wewe tutahukumiwa kitu kimoja jamani. Mnataka tuhukumiwe pamoja na nyinyi jamani? Si afadhali Mungu tu nimfikishie nafsi yangu kuliko nifikishe ya waongo wote, niambiwe hata wewe ulishirikiana na uongo wao, ondokeni mbele yangu. Mary, Bwana Mary, Bwana asifiwe sana. Yaani Mary, manyeni sasa mimi na wewe na kanisa nzima sasa tumeshiriki uongo. Na tumekubaliana tukiwa waongo sisi wote. Sasa siku Yesu atarudi. Sasa mimi nikipeleka wale watu ambao nimekuwa nikihubiria duniani, sasa wote tufika mbinguni, sasa Yesu atukatae wote. Hata wewe baba yao ulikuwa wewe baba yao uliwaongoza kwa uongo na ulikubaliana na uongo wao. Hata wewe sasa enda jehanamu pamoja na wao. Mimi sitaki, nataka niingie mbinguni. Sema amen. Weka mkono wako, sema Bwana Yesu, kuanzia leo nimebadilika, sitakuwa muongo tena.
Bwana Yesu, kuanzia leo nimebadilika, sitakuwa mwongo tena.
Katika jina la Baba, la Mwana
Katika jina la Baba na